Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu.
Kaka, mambo vipi?
Asha kumekwema eh?
Kwema kabisa.
Safi za kazi bwana.
Safi. Mechi ni saa 1 lakini mapema sana uko uwanjani. Pengine tuambie kwanza jina lako, alafu nini ambacho kimekuleta mapema sana?
Jina naitwa Mohamed Kaseka, mtoto wa Mtoni Kijichi. Kuhusu mechi kufika mapema, Yanga wanaga dogo. Yanga hawanaga dogo. Siku Mwananchi nadhani uliona pale tumejaza viwanja vyote viwili. Na hii mechi ni ya kimataifa. Uwanja wenyewe kwetu ni mdogo. Kwa hiyo ukija hapa saa 10 basi utaishia nje. Kwa hiyo tumekuja saa 6 sisi tuko hapa. Ili mradi mpaka saa 8 kitu ndani kikishaeleweka, kama mageti yao wafunge. Tuangalie burudani.
Sawa, umesema kwamba Yanga wanaga dogo. Pengine ushindi wa kwanza ule wa awali goli 4-0 ndio sababu ya kuendelea kujipa hii nguvu ambayo uko nayo kwamba hamna mpinzani hivi sasa.
Hapana, sio sababu hiyo. Ushindi ulikuwa unajulikana kwamba Yanga sisi tutashinda. Umeona, na hata zile goli 4 zilikuwa ni ndogo. Ushafahamu? Jamaa walipaki sana basi, walikuwa sana nyuma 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 nyuma. Ni kipindi cha pili ndo wakabamizwa wale. Lakini kama ungesema wafunguke kama walivyofunguka Azam katika ligi, wako hawa jamaa wangekula goli nyingi sana. Wangepigwa hata goli 8.
Unamaanisha nini?
Yanga ni mzuri. Yanga ni mzuri, Yanga imetimia, Yanga iko safi.
Ukiwa mzuri manake ndio ufungwe nyingi.
Ukiwa mzuri unapiga watu nyingi.
Ndio ushinde nyingi.
Una forward mzuri, una beki mzuri, una kiungo mzuri, una kipa mzuri. Washabiki kama wote, usimfunge mtu nyingi kwa nini? Lazima atakufa mtu nyingi.
Sawa. Na kwa staili manake sasa tutarajie chochote kwa upande wa Yanga, labda pengine hata kombe basi kuja nyumbani hapa.
Hata kombe utegemea kuja hapa nyumbani. Lakini tunaomba tu marefali wawe fair. Nadhani mimi mwaka jana mimi kuna na finali na Al Ahly. Nilikuwa ningia finali mimi. Lakini refa akaja akanitoa na mpiga Mamelodi goli 1-0, goli la Aziz Ki. Refa anaitwa kule, bwana mbona usije? Usije huyu tumeliona ni goli lakini usije acha. Tumeshapangiwa sisi hivi na hivi, basi mambo kama ulivyoona. Tumetolewa na refa na wasaidizi wake na watu wake wa nani wa media.
Singefunga lingine maana kila siku kelele zenu ndo hizo hizo. Goli lile lile tulaziki mpaka leo bado mmeling'ang'ania.
Kwani goli moja si na pointi 3? Nikimfunga angelikubali goli lile, tumeshasonga sasa lingine la nini?
Ningefunga na lingine pengine labda hii kelele zisingekuwepo.
Ile robo finali kuna nusu finali. Mechi inakuwa ngumu, kila mtu anatafuta ushindi, kila mtu anapambana. Na wewe una Yanga anapopambana, Mamelodi anapambana. Tunaweka goli lile, wekeni kati. Sasa kuti goli lingine tena la nini? Goli moja ina pointi 3 na magoli 3. Goli moja ina pointi 3 na magoli 3. Sasa kwa nini sasa tushinde goli lingine la nini? Goli letu moja lile wangetukubalia, tuko mbali sasa hivi Yanga inazungumziwa vingine.
Mzee yule afisa habari wa Vital'O alisema kwamba angefungwa angejiuzulu, lakini bado anaendelea. Leo ameahidi kwamba akifungwa anavua nguo, shati anatembea kifua wazi. Mkimfunga leo mtamng'ang'ania atimize ahadi yake.
Hapana, Manara kuna kazi sema amempa ule. Hiyo swala kuvua nguo sasa tutaka kae uchi. Manara amempa kazi, endapo leo tunavyompiga hapa, atakuwa msemaji wa Yanga kuisemea Yanga Afrika Mashariki na Kati. Unaweza unajua ile? Hiyo ndio kazi ambayo amepewa na Manara. Kwa hiyo sisi tutampa kazi hiyo, asivue nguo, ataja atazalilika. Hatupendi hiyo.
Jina unaitwa nani umesema?
Jina ni Mohamed Juma Kaseka.
Unatokea wapi?
Natokea Kijichi, natokea Mbande. Kote kwangu.
Kaka mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida ndugu yangu. Leta maneno.
Bwana, kwanza Yanga hii sasa hivi, yani wewe ukisema uiwekee nia, uibetie, wachezaji wale wanakujaga na morali. Si unaona hata alivyozungumza nani Mwijaku, akasema bana Yanga ikishinda natoa mke wangu. Wachezaji waliona vile wakaja hivi macho juu, morali pigwa ngapi pale? Moja. Hawa jamaa Vital'O mwenyewe alivyokuja msemaji alikuwa na maneno mengi mengi. Bwana mimi nikipigwa hivi na hivi wamekula ngapi pale? 4. Mwisho wa siku anajipigia simu anaondoka. Kwa yule kuvua shati ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu yule ni mtu mzima, ana kitambi kile kama cha Balevo. Kwa sisi hatuwezi kumdhalilisha kwamba avue nini? Avue shati. Tutamwacha tu, lakini yule anaongea kwa sababu Yanga anafanyaje? Anaijua.
Na mmepanga leo kufanya nini hapa pengine? Kwa sababu naona leo mapema sana mko hapa uwanjani. Mna kitu mnataka mkifanye hapa.
Sisi kuna jambo letu kwa sababu kwanza Mama Samia ashatupa hamasa. Rais wa Tanzania kwamba Yanga ikishinda, yani moyo wangu nafurahi, yani anafurahi sisi tukishinda. Alafu isitoshe pesa ile tuliochukua ilikuwa ni kidogo. Na kwa sababu tulikuwa ugenini, leo hii tuko nyumbani, tunahitaji tuchukue hela nyingi zaidi ya ile.
Leo mnachukua shilingi ngapi?
Blaza leo kwa sababu goli 7 inakuwa shilingi ngapi?
Goli 7 wiki. Wiki anakula.
Una hasira.
Wiki anakula. Alafu wiki no, wiki anakuja tunapiga soup day kama kawaida.
Bwana kaka, unakubaliana naye huyu jamaa?
Timu waliokutana nao mbovu.
Usogea huko. Sasa sio kama kila timu Yanga ikishinda inakuwa ni mbovu.
Timu ni mbovu.
Hebu tazama kamera,
Timu ni mbovu sana, timu ni mbovu wanaocheza. Kwa hiyo kushinda goli nyingi ni kawaida.
Leo wewe uko hapa na wewe pia ni mtani.
Nipo namwangalia Yanga.
Kuja kumshangilia Yanga.
Kuja kumwangalia sio kumshangilia.
Mpira si kuna kushangilia, kuna kuzomea na kushangilia.
Hapo nimekuja kumzomea.
Yanga. Hii unaweza kufanikiwa kuzomea.
Nimekuja kumzomea. Hata akifunga goli moja mimi yangu itakaa yuko vizuri tu. Ashinde 7 ila akifunga moja tu diala moja basi nalizika.
Nani ambaye amekuvutia kwenye upande wa Vital'O mpaka kuja kumzomea Yanga? Nani kakuvutia kwenye upande wa Vital'O?
Yaani msemaji wao ana maneno mengi sana ila nataka nimuone tu baada ya kufungwa atakuwa kwenye nanilia gani?
Sasa anacheza msemaji?
Kwenye hali gani?
Sasa wewe niambie, Simba Sports Club nyinyi mnasubiria na michuano yenu nyinyi ni kombe la shirikisho. Unavyokitazama kikosi chako cha Simba, kuna matarajio yoyote pengine?
Matarajio yapo. Sababu wachezaji wangu wengi ni wa umri mdogo, wanajituma na wako kwenye motisha sana ya kujituma uwanjani. Kwa hiyo nategemea makubwa sana.
Kwa upande wa Yanga wao wanataka kucheza fainali. Nyinyi mnavyoona mnaweza mkafanya nini kwenye upande wenu wa shirikisho?
Kwa upande wetu sisi ni finali.
Na kombe
Finali sisi malengo yetu kwanza ni kufika nusu finali, ila mimi naona tutaweza kufika finali.
una imani sana na mchezaji gani pale Simba Sports?
Wachezaji ni wengi wote waliosajiliwa wazuri, Mutale huyu Chama, Chama nini tena?
Ah, katoka, nijua bado naye, nijua bado naye.
Chama wapi bro? Chama tushachana naye.
Chama shaondoka mzee.
Kumbe yuko kwetu kumbe. Nishasahau.
Kuja kustafia kwenu.
Nishasahau sababu hamna wachezaji wenyewe pale, ndio maana nimesema hivyo.
Hawana wachezaji hao.
Wako wapi?
Hawa Debora pale.
Debora Mwenda. Yule wa TBC.
Yule aliyemsumbua Aucho pale kati.
Debora Mwenda wa TBC au?
Alafu blaza hawa waongo walituambia kipala yule Mtale yule walisema ana miaka 22. Ila sasa ukimuona motion yake, yani anavyocheza uwanjani, yani ni kama vile Saido ambaye amechangamka.
Yaani kwa maana yako bora Saido angebaki.
Saido. Bora Saido kuliko yule bwana. Kwa sababu anakimbia anaacha mpira nyuma. Wewe angalia mechi zote za ambazo atakuwa yeye amue mechi. Amefanya kitu gani? Anavaa jezi namba 7. Angalia Maxi Mpia Nzengeli anavaa jezi namba 7. Anafanya kitu gani? Kwa hiyo lazima ulinganishe, uangalie huyo ashakuwa pancha tayari. Yaani mechi tu moja, hamna hata ushindani. Ashakuwa pancha tayari. Hajacheza hata kimataifa hata hiyo.
Moja.
Ashakuwa pancha. Sasa niambie,
Kaka unamsikiliza kwanza vizuri, unakubaliana naye huyu kwamba Joshua Mutale hamna kitu.
Hamna wewe.
hajacheza mechi hata kimataifa hata hiyo, ashakuwa pancha.
Hajacheza kwani Mutale ametokea wapi?
Nani?
Pancha ya nini? Alipata pancha ya nini?
Majeruhi, ashakuwa majeruhi tayari.
Hana majeruhi.
Wiki mbili anakosa uwanjani.
Muelezee vizuri wewe muelezee.
Ni siku kadhaa. Mutale ni mchezaji mzuri, ana kasi, anaweza kucheza winga, anaweza kaingia katikati. Amewasumbua sana kwenye game yenu. Sema bado ana ile pressure ya nanilia.
Ya hapa nyumbani.
Hapa nyumbani, ila akitulia ni mchezaji mzuri. Anaweza kupunguza wawili watatu.
Ana magoli mangapi? Toka pre-season imeanza mpaka leo. Ana magoli mangapi? Ana assist ngapi? Yaani toka pre-season imeanza.
Mapema sana kaka, si mgeni yule jamaa.
Sio kweli. Dube sio mgeni pale.
Wachezaji anayejua ligi hapa Tanzania.
Anaijua.
Pengine labda.
Sasa wanajua kivipi?
Amecheza sana. Amecheza sana Dube.
Amezoea sana sio?
Amecheza sana hapa.
Boka kwetu mwenyeji yule angalia anavyocheza sasa hivi.
Mgeni.
Mgeni. Yule dogo amemchukua ambao ndo alikuwa mbadala wa Boka kule, dogo nani sio nani, mbadala wa Zimbwe namba 3 yule.
Nani?
Anafanya nini sasa hivi?
Yule bado hajapewa nafasi ya kucheza.
Wamechukua tena kwa benchi.
Kaka malizia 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 hivi.
Zimbo mwenyewe unamuelewa.
Leo mnacheza dhidi ya Vital'O, waambie mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga tuje kufurahi tu, waje mapema saa 10 tuje tufunge uwanja, ufunge uwanja, tubaki ndani, ndelemo, vifijo na vigelegele.
Waje mapema.
Ushindi tu kama kawaida, hamna jipya.
Mwanzo ulivaa t-shirt, sasa hivi umevua, una maana gani?
Nimeenda kuipiga chata hapo. Mgongoni kaseka. Umeona kaseka hapo.
Kaseka.
Kaseka.
Sawa.
Furaha mtindo mmoja. Yaani lazima tuweke machata nini yani?
Majina nini?
Majina si Yanga sasa hivi bwana, sisi tusemeje yani?
Ndio.
Yaani sasa hivi ndio kwa Yanga fuko na konda tuko naumwa, mimi naumwa. Lakini mama vidonda vya tumbo ni, lakini ngwa ni nini hivi yani?
Unaumwa nini?
Mafuraha hapa nyinyi umeona mafuraha.
Yaani wewe Yanga kushinda wewe unaumwa. Mafanikio.
Yaani sasa watu wa Yanga mwembamba kama huyu.
Raha ni
Sasa hivi.
wewe ndio mwembamba.
Huyu mgonjwa huyu.
Sasa mimi hivi vidonda vya tumbo vinanisumbua toka kitambo sana. Lakini sasa niko bonge la baba mimi. Ile geti ngo sipiti mimi pale.
Bana, mimi nikushukuru, niwatakie mchezo mwema bana.
Amin, amin.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako?
Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Vile vile Monde Studios tunajihusisha na printing na graphics design kama kutengeneza mabango aina zote, stickers aina zote, kadi za biashara, kadi za harusi, vipeperushi na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe, Maliasili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747 384 250. Instagram @MondeStudios. Monde Studios, welcome to keep your memory.